Mwanadamu mambo yake kueleweka muhali, ubavuni umweke, umtowe kule mbali, maskanini afike, umtindie fahali, utamu anufaike, sima, banda au wali, hatimaye ateuke kwa viliwa vya samli. Mwanadamu si umuamini, fadhali nyuma lumbwi. Mwanadamu mjenge, awe mwenye kutajika, mambo yake uyapange, ukawa ukawahangaika. Uwashe wake muwenge, uhakikishe wawaka, nao mkono muunge, vyake viwe vyaungika. Dhorubani umkinge, asipate kudhurika, mara atakusahau, wema wako kufukia. Mwanadamu mpe cheo, kuwa akutumikie, amani ya Pompeo, fanaka uiarjue. Kwake iwe kimbilio, waamini akwamue. Mwisho takuwa kilio, shika sikio ujue. Ndio wake mwelekeo, yuauma avuvie. Mwanadamu mgeuze, pande zote umtizame. Mwanadamu mfadhili, kwa kila lililo jema, pasiwe hata dalili ya kwake kukosa wema. Viteko siwe akali, kumbizo zitereme. Binadamu takudhili, dhili zako kuzitema. Licha ya yote jamili, mwanadamu si mwema. Mwanadamu ni mtu, lakini nusu mnyama. Onyesha kinaya cha mwanadamu anayezungumziwa. Kinaya ni kinyume cha matarajio, ni mambo ambayo tunatarajia kinyume cha mwanadamu. Kwanza ni mwanadamu analinganishwa na lumbi, yaani kumaanisha kuwa anageuka baada ya kumsaidia. Kinaya cha kwanza ni mwanadamu anageuka baada ya kumsaidia. Ina maana kuwa ni pale amelinganishwa na lumbwi, kwa sababu anageuka au anakugeuka baada ya wewe kumsaidia. Pili, baada ya kuyapanga mambo yake, umjenge hadi awe wa kutajika, anakuja kukusahau na kufukia wema wako. Kwa hivyo binadamu akikujenga, ukimjenga, umjenge na anakuwa mtu wa kutajika, unamjenga na anakuwa mtu wa kutajika, anakuja kukusahau. Anakuja kukusahau na hata anafukia ule wema wako. Hicho ndicho kinaya cha pili. Hapo ilikuwa alama 4. Umemjenga akakuwa mtu wa kutajika na anakuja kukusahau na hata anafukia ule wema wako. Mwanadamu unampigania hadi anapata cheo. Unampigania hadi anapata cheo ili akuje kukusaidia baadaye, lakini anakuja kusababishia kilio. Mwanadamu anakupigania, unapata cheo ili nawe uje kumsaidia baadaye, kwa nia kuwa uje kumsaidia baadaye, lakini yeye anakuja kukusababishia kilio. Hicho ni kinaya cha tatu. Na nne, binadamu anakuja kukusema, anakusema dhilia zako, anakuja kukusema. Anakusema baada ya wewe kumfadhili, baada ya wewe kumtendea jambo jema, anakusema na watu wanaanza kukucheka. Anakuja kukusema baada ya wewe kumfadhili na watu wanaanza ama yeye anaanza akajaa, anajaa vicheko. Ba, fafanua toni ya shairi. Kwanza kuna toni ya huzuni, na lazima uonyeshe toni ya huzuni imetoka katika ubeti wa ngapi. Toni ya huzuni ni mshororo ambao unasema mwisho takuwa kilio, shika sikio ujue. Na huo ni ubeti wa tatu, mshororo wa nne. Ubeti wa tatu, mshororo wa nne, mwisho takuwa kilio, shika sikio ujue. Hiyo ni toni ya huzuni. Kwa hivyo ni hisia zipi unapata wakati unasoma shairi? Pia kuna toni ya majuto. Toni ya majuto. Mwanadamu simwamini.
Afadhali nyambalubwi ni mshororo wa mwisho katika ubeti wa kwanza. Mwanadamu simuamini, afadhali nyamalumbwi. Kisha kuna toni ya kukashifu, kule kukenjeli. Na haya unapata mwanadamu ni mtu lakini nusu mnyama. Ni ubeti wa mwisho, mshororo wa mwisho. Mwanadamu ni mtu lakini nusu mnyama. Kwa hivyo ni toni ya kukashifu. Taja na ueleze bahari nne za shairi hili. Bahari ina maana ya aina, aina nne za shairi ambazo zinaonekana hapa. Kwanza, aina ya kwanza ni usita au tasdisa. Ni wakati unaangalia aina ya shairi kwa kuzingatia beti. Samahani, kwa kuzingatia mishororo, samahani. Ni wakati unaangalia shairi kwa kuzingatia kigezo cha mishororo. Kwa hivyo kila mshororo una, kila ubeti una mishororo sita, unasema ni tasdisa au sita. Kila ubeti una mishororo sita. Pia unaitwa kikwamba. Kikwamba ni kikwamba kwa sababu neno mwanadamu linarudiwa mwanzoni mwa kila ubeti. Unataja na unaueleza. Angalia mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu katika kila ubeti. Neno mwanadamu linarudiwa mwanzoni mwa kila ubeti, kwa hivyo ni kikwamba. Pia shairi hili linaitwa mathnawi. Mathnawi kwa sababu vipande viwili kila mshororo. Shairi lina vipande viwili katika kila mshororo. Ukaraguni. Ukaraguni, vina vinabadilika badilika. Angalia katika ubeti wa kwanza, kina cha kati ni ke, kina cha mwisho ni li. Ubeti wa pili, kina cha kati ni nge, cha mwisho ni ka. Ubeti wa tatu, o na mwisho e. Nne, ubeti wa mwisho li na mwisho ma. Kwa hivyo ina maana kuwa vina vinabadilika badilika, unaitwa ukaraguni. Ukaraguni. Pia shairi linaitwa sambilia. Sambilia, shairi lina kishio. Kishio ni ule mshororo wa mwisho ambao haurudiwi rudiwi. Kwa hivyo aina ya shairi ni sambilia. Kwa hivyo ukiulizwa bahari ni aina. Bainisha nafsi neni katika shairi hili. Nafsi neni ni nani anazungumza? Nani anazungumza hapa? Yule anazungumza ni mshauri. Mshauri ni mshauri nasaha. Au unaweza kusema ni mtu ambaye anashauri. Na unaelezea, lazima useme kwa nini umesema hivyo, kwa sababu anashauri kuhusu tabia ya binadamu. Ni mshauri, ama unaweza kumuita mshauri nasaha, ni mtu ambaye anashauri. Anashauri kuhusu tabia za binadamu. Huyo ndio nafsi neni. Nani anazungumziwa? Huwa anaitwa nafsi nenewa. Nafsi nenewa, nani anazungumziwa? Si ni mwanadamu? Nafsi nenewa ni mwanadamu ndiye anazungumziwa. Swali la E, onyesha mbinu nne alizotumia Malenga ili kutosheleza mahitaji ya kiarudhi katika shairi hili. Mahitaji ya kiarudhi. Hapa ndio unaonyesha ule uhuru wa mshairi. Ukiona kiarudhi, nafasi ya mshairi, uhuru wa mshairi, ndio hapa mbinu nne. Kwa hivyo unazungumzia kwanza kuna inkisari. Inkisari ni kule kufupisha maneno. Inkisari. Na katika ubeti wa tatu, mshororo wa nne, mwisho takuwa kilio, shika sikio ujue, kuna takuwa. Takuwa inapaswa kuwa utakuwa, imefupishwa. Kwa hivyo unaandika maneno hayo yote mawili pale, inkisari, kisha unaandika maneno yote mawili pale. Na umuhimu wa inkisari ni kupata urari wa mizani. Urari wa mizani, yaani mizani zifanane. Pili, kuna kuboroga sarufi. Kuboroga sarufi.
Au kubanaga sarufi ni pale unageuza sarufi. Angalia ubeti wa pili, mshororo wa tatu. Uwashe wake muwenge inapaswa kuwa uwashe mwenge wake. Uwashe wake muwenge inapaswa kuwa uwashe mwenge wake. Ubeti wa pili, mshororo wa pili, mambo yake uyapange. Ubeti wa pili, mshororo wa pili, mambo yake uyapange inapaswa kuwa uyapange mambo yake. Sarufi imegeuzwa, uyapange mambo yake. Ubeti wa tatu, mshororo wa tano. Ubeti wa tatu, mshororo wa tano, ndio wake mwelekeo. Ndio wake mwelekeo. Pia kuna kubanaga sarufi pale, inapaswa kuwa ndio mwelekeo wake. Na hapa ni ili kupata urari wa vina. Pale hata pale mwanzo tukisema ili mizani zilingane, hata si urari wa mizani, mizani zilingane. Hapa ni ili kupata urari wa vina. Kisha kuna tabdila, tabdila. Ubeti wa kwanza, mshororo wa pili, ubavu umuweke, umtowe kule mbali. Umtowe. Vile imeandikwa inapaswa kuwa umtoe. Imeandikwa umtowe. Umtoe. Neno lile limegeuzwa muundo wake. Tabdila, umtowe badala ya umtoe. Hapa tu muhimu ni kuleta maadhi ya shairi. Muhimu wake au ile dhima yake ni. Pia nataka kukupa mfano mwingine wa tabdila, ule uhuru wa mshairi. Ubeti wa tatu, mshororo wa mwisho pale katika ubeti wa tatu. Mwanadamu mgeuze pande zote umtizame. Umtizame ni tabdila, inapaswa kuwa umtazame. Umtazame. Neno limegeuzwa muundo wake. Umtizame inapaswa kuwa umtazame. Kisha kuna mazida. Mazida ni kule kurefusha maneno ya shairi. Mazida. Ubeti wa kwanza mshororo wa pili, ubavuni umuweke. Umuweke inapaswa kuwa umweke. Umuweke inapaswa kuwa umweke. Pia umeambiwa pale mwema. Mwema inapaswa kuwa mwema. Mwema ni ubeti wa mwisho. Ubeti ule wa nne, mshororo wa tano, neno la mwisho. Mwanadamu si mwema.
Inapaswa kuwa mwema, mwema. Mirefusho ni mazida na ni kuleta urari, ni kufanya mizani zilingane, kuleta urari wa mizani au mizani zilingane, urari wa mizani. Kisha kuna lahaja. Lahaja amesema viteko, viteko inapaswa kuwa vicheko, viteko, viteko. Ni ubeti wa mwisho mshororo wa tatu, ubeti wa nne mshororo wa tatu. Viteko siwe akali, kumbizo viteko ni vicheko. Kisha pia kuna ukale. Ukale wametumia neno akali. Akali kwa maana ya kidogo. Akali ni kidogo. Pili wakatumia neno maskanini. Maskanini, ubeti wa kwanza mshororo wa tatu. Maskanini ina maana ya makazi. Hapa ni kuleta upekee wa lugha, ni kama tu katika lahaja, umuhimu wake ni kuleta upekee wa lugha. Upekee wa lugha. Andika ubeti wa mwisho kwa lugha ya nathari. Ukiambiwa uandike kwa lugha ya nathari, unaambiwa uandike kwa lugha ya kawaida, na ni sentensi zisifuatane. Yaani ukiandika jibu lako sikuwe na muundo wa shairi, hakuna koma. Unaandika tu sentensi na ikamilika, unaendelea hiyo sentensi hapo hapo. Nikiona ule muundo, nione sentensi, kwa mfano katika ubeti huu wa mwisho hapa, nione pale sentensi zako ni sita, nikizihesabu hivi na zinakaa kama huu ubeti, sikupi. Unapaswa kuandika jinsi ambavyo unaandika nini? Insha, unafululiza. Ukikamilisha sentensi unaanza sentensi nyingine. Kwa hivyo mwanadamu mfadhili kwa kila kililo jema, pasiwe hata dalili ya kwake kukosa wema. Viteko siwe hakali, kumbizo zikaterema, binadamu takuridhili, dhiki zako kuzitema. Licha ya zote jamili, mwanadamu si mwema. Mwanadamu ni mtu lakini nusu mnyama. Kwa hivyo hapo unasema mshairi anasema kuwa binadamu licha ya fadhili zote unazoweza kumpa hadi akawa anafurikwa na furaha, bado atakusaliti na kusema mabaya kukuhusu. Kwa hivyo hapa tunaona anamlinganisha binadamu na nani? Na mnyama. Kwa hivyo unaeleza, unaelewa nini hivi kwamba mwanafunzi wa shule ya msingi anaweza kuelewa ubeti huu unasema nini? Unaondoa koma. Maneno mengine unatumia visawe vya maneno haya, maneno yenye maana sawa. Kwa hivyo nikamwambia mshairi anasema kuwa mwanadamu mfadhili kwa kilio lilojema. Kwa hivyo mshairi anasema kuwa binadamu licha ya fadhili zote unazoweza kumpa hadi akawa anafurikwa na furaha, bado atakusaliti na kusema mabaya kukuhusu. Kisha mshororo wa mwisho anamlinganisha binadamu na mnyama. Wakati mwingine unaambiwa andika muundo, unaambiwa andika muundo wa shairi hili. Muundo unaona nini? Ukiulizwa muundo wa shairi unaona nini? Kama muundo wa shairi hili unasema kwanza lina beti ngapi? Beti ni nne. Beti ni nne, mishororo ni sita katika kila ubeti. Ndio maana tumesema ni tasdisa. Unasema pia shairi lina vipande viwili au migao miwili. Unasema shairi hili lina kituo. Kituo ina maana kuwa mshororo wa mwisho haujarudiwa rudiwa.
Pia unahesabu mizani, unasema mizani ni ngapi, lakini unasema vina havilingani, havifanani vina, kwa sababu nilikwambia vina vya kati katika ubeti wa kwanza ni ke, vya mwisho ni li. Ubeti wa pili ni nge, mwisho ni ka. Ubeti wa tatu ni o, mwisho ni e. Ubeti wa nne ni li, mwisho ni ma. Kwa hivyo ukiulizwa, unaulizwa unaona ni nini, unaangalia, unasema. Shairi lile lafuata tutaangalia kesho.